Taarifa za NTV Mashinani. Ugonjwa wa Kalazaar ambao kwa kiasi fulani umeonekana kusahaulika umeendelea kuathiri idadi kubwa ya watu katika kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti za Baringo. Ugonjwa huu ambao husababishwa na mchwa huathiri hasa watoto chini ya umri wa miaka 15 na huwa ni mzigo mkubwa kuutibu kutokana na matibabu yake ya kipindi kirefu. Tuungane na mwanahabari wetu Oscar Kakai wa Masega ambaye alifika katika eneo la Kacheliba kwenye hospitali ya kipekee nchini ya kutibu ugonjwa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ugonjwa wa Kalazaar unaendelea kuathiri watu wengi katika maeneo ya Kacheliba na Sigor katika kaunti ya Pokot Magharibi pamoja na eneo la Tiaty katika kaunti ya Baringo.
Penye tumekaa siku ya leo, Kalazaar iko juu sana na imeathiri watoto, watu wote, lakini watoto zaidi ndio wanasumbuliwa sana na hii ugonjwa. Na wakati watoto wanakuwa na ugonjwa wa Kalazaar, mtoto anagonjeka kwa muda sana na signs ama ile dalili ya ugonjwa haionekani kwa urahisi. Unaweza pata mtoto amepoteza masomo yake kwa ajili ya effects ya hii ugonjwa.
Washikadau kupitia kwa shirika la DNDi wamejitokeza na kukabiliana na ugonjwa huo ambao umekuwa ukisumbua watu wengi katika maeneo ya wafugaji.
Watu wengi sana katika jamii yetu wamewahi athirika nayo na wakapata kupona. Hata mimi ni mmoja wao kwa miaka ambazo zimepita. Nikiwa kijana mdogo wa miaka 14 niliweza kushikwa na ugonjwa huu wa Kalazaar, nikatibiwa na nikapona. Wajue ya kwamba kuna matibabu, wajue ya kwamba wasipoteze muda mwingi sana katika kutafuta tiba kule kijijini, ambayo inawapotezea muda sana. Kufika kwenye kituo cha afya wanafika kama mwili umedhoofika sana ama ugonjwa umefika complicated stage.
Treatment is still challenging, diagnosis is still difficult, and we are working hard to find improved treatments for this disease. Even if there's some improvement in the numbers of cases, there's still climate change that kind of aggravates this disease because Kalazaar is climate sensitive. So we have seen it's almost like it goes down and up, down and up. Yeah? So we are hoping that one day, if we get the best tools, we are going to completely eliminate it as a public health problem.
Na sasa kuna haja ya serikali pia na mashirika ya kijamii yaweze kuingilia kati na kusaidia wakazi ambao huathirika na ugonjwa huo. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Kacheliba kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Namna swali ni je,